Unataka lunch kidogo?
Walijaribu leo wakachanga kitu kidogo.
Ujumbe wako kwa Wakenya ambao wanakutazama sasa hivi itakuwa ni gani?
Naambia Wakenya ya kwamba Mungu ni mwema. Wakati nimeingia mahala hapa kwa county commander, kazi imekuwa sawa, na kesho pia nitarudi, lakini naomba ya kwamba makanisa na wachungaji wote zingatieni sheria ya Mungu na mfanye kazi kwa ukweli.
Good.
Yesu, watazamaji wanasema wabariki hapa. Wabariki wanakutazama, wanasema wanataka baraka ya mwisho. Pray for Yesu.
Niko hapa.
Oh, nataka soda. Nataka kunywa hapa soda.
Nunulia Yesu soda.
Amina.
Umesikia?
Sasa naenda.
Nunulia Yesu soda.
Amina.
Nambari yako, nambari yako simu.
Mzuri sana.
Nambari yako simu, mwalimu.
Na jambo la mwisho ni kwamba wanahabari, sitahofia kuongea hili. Wengi wananiambia mkubwa county commander ya kwamba wanahabari, unajua wewe umefanya wametajirika sana. Lakini hata wakija huko nyumbani hawanipeko hata soda, wacha niseme wasikie. Hata shilingi tu 1,000 mpee Yesu akunywe soda ni ngumu sana. Lakini nasikia tu watu wakisema ya kwamba hey, na mbona hawakupei kitu hata kitoko, mnakaa tu. Hilo jambo liko. Wenye huwa mnakuja huko, hiyo jambo liko. Sasa hiyo mambo yapo, lakini huwa siangalie hayo. Maana hii kazi wakati niliipokea haikuja tu kwa njia ya rahisi. Wengi waliniita mimi ni mwenda wazimu, mimi ni mgonjwa, na kweli nakubali. Maana wakati nilikutana tu na afya na uzima, nilijikuta ninahubiri Injili.